Jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu TAMSYA wilaya Ilala na Temeke jijini Dar es Salaam wametoa semina elekezi kwa wanafunzi zaidi ya 2,000 kutoka katika shule 63 za manispaa Ilala na Temeke wanaotarajiwa kufanya mtihani wa taifa wa kidato cha pili na ule wa kidato cha nne. Taarifa ya Sara Zuberi inasoma studio na Musab Suleiman Filambi.
Akizungumza na Sayari ya Iman katika viwanja vya chuo cha DUCE manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, katibu wa TAMSYA wilaya Ilala Tamimu Dunda amesema kwamba lengo la semina hiyo ni kuwajengea uzoefu wanafunzi hao waweze kujiandaa vyema na mitihani yao na kupata ufaulu mzuri katika kufikia malengo yao.
Lakini maandalizi kabla ya mtihani hususan ndo tuliyozungumzia leo. Siku 30 kabla ya mtihani unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa kuzingatia vitu gani vya muhimu? Notes zako za miaka 4. Kuna kitu kinaitwa summary. Wanafunzi wengi hawana summary, yaani mtu summary anaandika kwenye karatasi, kumbe summary inatakiwa kuandikwa kwenye daftari. Na siku 30 kabla ya mtihani, ile summary yako unatakiwa ufanye summarization of the summary. Lile daftari lako la summary uanze kulisummarize tena, upate vitu vichache ambavyo utaondoka navyo siku ya mtihani.
Kwa upande wao watoa mada katika semina hiyo akiwepo naibu amiri wa TAMSYA Taifa Kasim Chubwa na Shabani Yakubadia, mwenyekiti wa idara ya elimu TAMSYA Taifa, walikuwa na haya ya kusema.
Malengo ya kitaaluma yanaanzia na lengo dogo la yeye mwanafunzi. Ukimuona mwanafunzi anapata matokeo mazuri, basi kuna mambo ambayo yamepelekea kupata matokeo mazuri. Miongoni mwa mambo yanayopelekea kupata matokeo mazuri ni yeye mwenyewe mwanafunzi. Ameuthamini muda wake kwa kiwango gani, ameyapenda masomo yake kwa namna gani, amejihamasisha katika kusoma kwa namna gani. Lakini kuna sababu ya pili ambayo ni mwalimu ambaye anamsimamia, kampa miongozo, kamshauri kwa kiwango gani.
Mitihani ni jambo ambalo ni kubwa na limekuwa linachukua mustakabali wa maisha ya mwanafunzi. Mwanafunzi amekuwa akipimwa kwa mtihani. Sasa kama mwanafunzi hatapata mbinu nzuri za namna ya kukabili, namna ya kuendea mtihani wake, maanake ni kwamba hanaweza akaangukia pua. Kwa hivyo leo tunashukuru tumejitahidi kuwasilisha mada hizi. Lengo ni kuwajenga vijana wetu, kuwajuza vijana wetu wawe na mbinu hizi za namna kujisomea, namna kutengeneza malengo yao, lakini pia mwisho namna ya kuendea mitihani yao, namna ya kujiandaa kabla, namna ya kufanya wanapokuwa katika chumba cha mtihani na wanapomaliza mtihani, vitu gani vya msingi wanatakiwa wafanye.
Aidha, katibu mkuu wa TAMSYA Hamis Busazi, wakati akitoa nasaha zake kwa wanafunzi hao, amesema kwamba huo ni mwendelezo wa semina zao kwa wanafunzi waliopo kwenye madarasa ya mitihani kidato cha pili na cha nne, na utaratibu huo upo kwa TAMSYA mikoa yote ya Tanzania.
Leo hapa tupo katika viwanja vya DUCE katika kukamilisha mipango yetu ya kila mwezi, ambao mwezi huu na mwezi ujao tupo katika semina elekezi kwa wanafunzi wa darasa la kwa wanafunzi wa kidato cha nne na kidato cha pili ili kuwasihi na kuwapa nasaha kwa ajili ya kuingia kwenye mitihani yao.
Musa Suleiman Filambi, Sayari ya Iman.
Namshukuru sana Musab Suleiman Filambi kwa taarifa ambayo imetumwa na Sara Zuberi. Lakini pia tunatoa kongole kwa TAMSYA upande Ilala pamoja na Temeke kuungana na kuwapa vijana wale wa kidato cha pili pamoja na cha nne kuwapa mambo ya mitihani, yani kuwapa masomo elekezi kwa ajili ya kuweza kufanya mitihani yao ya taifa. Bado tunaendelea kuizunguka sayari.